Awali ya yote, salamu alaikum. Habari za kazi? Mko poa? Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa, siku muhimu ya kuzungumza mchezo wetu wa kesho baina ya wapinzani wetu Prisons ya Mbeya. Kiufupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo na Prisons yako vizuri. Najua, naelewa, nafahamu tunacheza na timu nzuri yenye technical bench nzuri yenye asili ya ushindani. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, tumejiandaa vilivyo kushindana nao kesho.
Karibuni kwa maswali kwa mwalimu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Kocha, unapokutana na Prisons haiwi mechi ndogo, inakuwa ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu, hata upatikanaji wake wa alama tatu unakuwa ni mgumu zaidi. Na mara ya mwisho kucheza nao Benjamin Mkapa ilikuwa ni msimu mwaka jana, uliwafunga goli 1-0 la mkwaju wa penalty la Meddie Kagere. Na pia ilikuwa mechi ndogo, ilikuwa ni mechi ngumu. Kuelekea katika mchezo wa kesho, kiufundi zaidi, namna gani ambavyo umeiandaa squad yako kuweza kuondoka na alama tatu, na je, labda kutakuwa kuna mabadiliko ya kikosi kwenye mechi ya kesho?
Asante, lakini hili jambo naomba niliweke wazi kidogo. Hii ni ligi ya NBC Premier League, ndivyo? Kwa hiyo wote waliomo mule ni washindani. Kwa hiyo futa kwanza, kuna mechi nyepesi? Hakuna mechi nyepesi. Ikisha kuwa ni mechi ya mashindano, wale wamevaa jezi zingine, nyinyi mmevaa jezi yenu nyingine, mmeingia pale na wale wasimamia sheria 17 wapo, basi hayo ni mashindano. Na moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Prisons kwamba ni washindani wenzetu, wao kwenye ligi, timu nzuri, washindani. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu shindani kama hiyo yako vizuri na naendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kesho tuwaombee hawa vijana leo walale salama, waamke salama, na kesho tukashindane. Kubwa ni kwamba nao pia wakatimiza wajibu wao.
Swali.
Yes, coach, kuna wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi kesho au watu tutarajie kuwaona ndani?
Ukiacha wale majeruhi, lakini wote wako salama, tuendelee nao vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho wale ambao watakabahatika kuvaa gwanda la Simba, kuwakilisha Simba, tuwaombe tu. Lakini kwa ujumla wake vijana wote wako vizuri na wako tayari kesho kuiwakilisha Simba.
Mwalimu, kwenye kipindi cha dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili, na kikosi tayari kimeshaonekana kuimarishwa kwa baadhi ya wachezaji kuingia.
Ndio. Ndio.
Matamanio ya mashabiki na wapenzi wa Simba kumuona Saido katika kikosi chao, namna gani anaweza kuperform na vinginevyo katika ufundi, kiufundi una matarajio ya kumtumia Saido katika mchezo unaofuata?
Ndio. Naam. Mchezaji akishasajiliwa na Simba ni mchezaji wa Simba, na kazi yake kubwa iliyomfanya akasajiliwa na Simba ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo wakati wowote anaweza kutumika kwa sababu tayari ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumika kwake itakuwa ajabu sana.
Tumtarajie kesho.
Ni mchezaji wa Simba, mchezaji wa Simba na kwa hiyo yuko tayari kutumikia Simba.
Swali la mwisho.
Sawa. Pengine mwalimu, mimi swali langu ni moja tu. Kumbukumbu zangu kama zitakuwa ziko vizuri, mchezo wako wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa na Simba ulicheza na Tanzania Prison baada ya kutoka Malawi mkaunganisha mkaenda Mbeya kucheza na Tanzania Prison.
Naam. Ndio. Ndio.
Mchezo ulishinda kwa 1-0. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa nzuri, atakuwa ni Jonas Mkude ambaye alifunga.
Ndio. Ndio.
Labda pengine unakwenda kukutana na timu ambayo ndio.
Ulianza nayo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa kama mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
Leo unakwenda kukutana nao hasa ukiwa nyumbani kwenye uwanja wako wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho tukitarajie kutoka kwako ukilinganisha na ubora ambao ulianza nao kwenye mchezo wa kwanza ulipocheza nao pale Sokoine Mbeya,
Kikubwa cha kutarajia ni kwenda kucheza kwa ushindani. Kwa ushindani, kwa maana kwamba kutafuta matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa.
na ubora wao unaozungumzia?
Nimeshasema, nimeshazungumza, hakuna timu dhaifu, hakuna timu nyepesi. Timu zote za Premier League ni nzuri na za ushindani, na ligi hii ni ngumu na watu ni washindani. Nishazungumza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu yenye ushindani, na kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, tumejiandaa vizuri na ushindani huo. Kwa hiyo tuko tayari kesho kwenda kushindana na Prisons.
Asante mwalimu, umeeleweka vyema.
Umeeleweka eh? Sasa
Au kuna bonus? Swali la nyongeza? Karibu.
Unakwenda kukutana na Tanzania Prison ambayo kawaida timu yote na bonus na posho, lakini wao mdhamini wao amewaahidi kiasi cha pesa ambacho kama wakipata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba watakuwa wanakipata.
Ndio.
Ahadi kama hizi, wewe ukiwa kama mwalimu wa timu pinzani unakwenda na timu, unakutana na timu ambayo imepewa ahadi kubwa ya pesa nyingi, pengine ugumu uko wapi kwako kukutana na timu ambayo ina ahadi ya kwamba mkishinda napata kiasi kikubwa cha pesa hiki hapa?
Sasa waulize hao waliopewa ahadi. Waulize hao waliopewa ahadi watafanya nini? Sisi kubwa ni kwamba tumejiandaa kushindana na Prisons. Whatever wamepewa ahadi, hawajapewa ahadi, sisi tunachoamini fair play, tunawaheshimu kama wapinzani wetu, tunakwenda kushindana nao kama wapinzani wetu. Swala la ahadi waulizeni wenyewe kwa sababu wameahidiwa wao. Sawa sawa bosi.
Aya, asante.
Salamu aleikum. Mungu awabariki sana.
Kapitani, tumpishe mchezaji. Ni
Tunacheza na timu nzuri yenye technical bench nzuri yenye asili ya ushindani. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, tumejiandaa vilivyo kushindana nao kesho.
karibuni kwa maswali kwa mwalimu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Kocha, unapokutana na Prisons haiwi mechi ndogo, inakuwa ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu, hata upatikanaji wake wa alama tatu unakuwa ni mgumu zaidi. Na mara ya mwisho kucheza nao Benjamin Mkapa ilikuwa ni msimu mwaka jana, uliwafunga goli 1-0 la mkwaju wa penalty la Meddie Kagere, na pia ilikuwa mechi ndogo.